Wananchi Young Africans Sports Club wametoa kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup kwa mara ya nne mfululizo kufuatia ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Singida Black Stars katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar kwenye fainali hiyo. Hili ni kombe la tano kwa wananchi msimu huu wa 2024/2025 baada ya kubeba Toyota Cup, Muungano Cup, Ngao ya Jamii, kombe la NBC Premier League na kombe la CRDB Federation Cup. Wananchi Yanga msimu huu umekuwa ni msimu mzuri sana, msimu wa mwaka 2024/2025, licha ya kwamba tunaona kipindi Bacca anapewa kadi nyekundu baada ya kucheza folo katika dabi yao Yanga dhidi ya Azam Sports Club. Tunaona Yanga ni timu ambayo iliweza kuyumba yumba fulani hivi, lakini sasa hivi tunaona imeendelea kuwa bora zaidi na hatimaye imeweza kutoa makombe yote haya, na hii ni baada ya kurudi kwenye mfumo wake wa mwanzo, licha kwamba ilipotea kipindi hicho baada ya Bacca kupewa kadi nyekundu. Tunaona Yanga ilikuwa ikipoteza poteza ikifungwa, lakini hatimaye imerudi kwenye mfumo wake mzuri na hatimaye imemaliza msimu vizuri. Ngoja tuone msimu mwingine unaofuata itakuwaje. Je, Yanga itaendelea kwa hivi hivi au itakuwa vipi, itabadilika? Lakini ndio hivyo, wametoa tena ubingwa wa CRDB Federation Cup. Unaiona wapi Yanga katika msimu unaofuata? Unadhani kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, unadhani kweli watajituma au watakuwa kama walivyopoteza msimu huu wa mwaka 2024/2025 kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika? Lakini pia kwenye ligi unadhani watakuwaje? Hebu tumie maoni yako hapo, tudoshe komenti yako, na sisi tutakachokifanya tutayapitia maoni yako na tutakujibu.